Na juzi hapa katikati Kariakoo kumetokea uvamizi na pikipiki ndizo zilizotumika. Hatuwezi kuruhusu mambo haya yakaenda holela. Ni waombe. Lakini sambamba na hilo ni matukio yanayoendelea kutokea ndani ya wilaya ya Ilala, wizi na matukio ya kihalifu ambayo kwa kweli yameendelea kushamiri. Nikasema moja ya mwarobaini ambao ulitufanya tufikie kwenye uamuzi wa kutoa vituo ilikuwa ni kuwezesha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viweze kusimamia vizuri swala zima la ulinzi na usalama. Sasa jambo hili linakuwa ni gumu pale tunapokuwa na upakiji holela. Tumeendelea kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi mmoja mmoja, lakini na yale matukio ya usiku ndio hasa yakanifanya kwamba ni lazima nikutane na wadau hawa ili kwa pamoja tuweke mikakati ya pamoja kwenda kutekeleza jambo hili. Ni jambo ambalo lilikubalika kwenye vikao harari vya kamati zetu za ulinzi na usalama, tukafikia uamuzi wa kutoa vituo katika maeneo ya mjini ili wasafirishaji wanaotumia pikipiki pamoja na bajaji, wale wanaofanya shughuli zao nje ya jiji, wanavoleta abiria washushe kwenye vituo hivyo na kurudi kwenye maeneo yao, na wale ambao wako katikati ya jiji wakae kwenye vituo hivyo kama ambavyo wameainishwa. Sasa nilitaka kwanza kujua kwamba tayari, je, tumeshapanga bodaboda na bajaji kwenye vituo hivi? Jibu nimepata kwamba tumeshapanga na tayari orodha ya majina ambao wameainishwa kwenye kila kituo yapo, lakini kumekuwa pia na ongezeko la watu wengine kujitokeza hata kwenye vituo hivyo. Sasa maelekezo yangu kwa uongozi wa shirikisho pamoja na halmashauri ya jiji pamoja na jeshi la polisi na wadau wengine wote hawa ambao nimewaita ni kusimamia yale maelekezo yote ambayo tumeshakubaliana. Kwanza ni vituo vyote ndani ya jiji la Dar es Salaam kuainishwa, lakini kila kituo kiwe na jina lake na idadi ya watumiaji wa kituo hicho, lakini vile vile wawe na uniform maalum ambazo zitakuwa na utambulisho pia nyuma, ziandikwe Ilala, namba ikiwezekana na mbele, ili tuweze kusimamia vizuri katika swala zima la ulinzi na usalama. Ndugu zangu, jana tu nimekutana na wenye viti wa serikali za mitaa yote 159. Tulifanya kikao chetu pale Stakishari, na moja ya mambo tuliyokuwa tunajadili ni masuala ya ulinzi na usalama ambayo bodaboda zimekuwa zikitumika sana katika matukio mengi ya uhalifu na ujambazi, iwe usiku na mchana. Sasa jambo hili hatuwezi kuliacha liendelee kama lilivyo. Ni lazima tuhakikishe kwamba tunasimamia yale yote ambayo tumekubaliana. Kwa hiyo nimesema kuanzia sasa, na kwa sababu zoezi lilikuwa limeshaanza, zoezi hili litakuwa ni endelevu, na wale wote ambao watakuwa hawataki kutii yale ambayo tunaelekeza, basi tuwalazimishe watii kwa nguvu, kwa sababu jambo la usalama kwa wananchi kwetu sisi kama serikali tunalipa kipaumbele kikubwa zaidi, na tunaendelea kuhakikisha kwamba tunasimamia kwa nguvu. Lakini kila wakati ninapofuatilia hata matukio ya usiku ya uvamizi, zinavyovunjwa nyumba za watu na kuiba TV na kuiba vitu mbalimbali, vitu vinavyotumika ni bodaboda. Sasa bodaboda wote ndani ya wilaya tungekuwa tumeweka vituo na wana mavazi maalum, na akionekana bodaboda anaendesha bodaboda hana hilo vazi ambalo tumeshakubaliana, jeshi la polisi usalama barabarani lichukue hatua haraka. Manake hata huko kwenye vituo, kwenye mitaa ambako tunapaki, ni rahisi kumbaini na kumtambua kama mtu ni mgeni anakuja. Manake tutamjua ametoka wapi, tutamhoji. Na bahati nzuri vijana wetu hawa wanaojitafutia riziki, wengine wanafanya kazi zao mpaka usiku. Manake ni sehemu pia ya kutusaidia kwenye swala la ulinzi na usalama.
Lakini ni lazima tuwatambue wawe na mavazi rasmi, ili wale ambao wanakuwa hawana mavazi rasmi tuweze kudhibiti. Kwa tumekubaliana sote kwa pamoja kwamba jambo hili ni lazima lisimamiwe. Lakini lingine la muhimu ambalo nataka nilielekeze kwenye hili, tumeshatoa vituo katikati ya jiji ambavyo vinatumika kwa ruti ya kwenda feri. Narudia, kwa ruti ya kwenda feri ni bajaji za watu wenye ulemavu tu ndio zitatumia hiyo ruti. Kwa ruti ya kwenda feri ni bajaji za watu wenye ulemavu tu, na tumesema hawa tunawapa ruhusa kutumia hiyo barabara kwa sababu kwanza wanafahamiana, lakini pili ni rahisi hata sisi wenyewe kuwafuatilia. Kule feri, jirani na feri pale tuna Ikulu. Kumekuwa na vijana ambao wanalazimisha kuweka vituo jirani na Ikulu. Hili haliwezi kukubalika. Ikulu ni sehemu ya heshima. Ikulu ni sehemu ambayo viongozi wetu wa kitaifa wanakaa. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ni lazima nisimamie hilo. Hatuwezi kuruhusu pikipiki zipaki mpaka Ikulu. Lakini tuna rango la meli zetu zinapita pale. Tunataka ili kundi maalum ndio tumeidhinisha lipaki huko. Pikipiki, bajaji za watu wengine ambao sio walemavu haturuhusu eneo la feri. Vingine vile ambavyo vimeainishwa, lakini vile vile tuhakikishe kwamba tunazingatia haya ambayo tunaelekezana, kwa sababu ninazo taarifa ambazo kupitia vyombo vyangu wapo baadhi ya watu wanaotukwamisha kwenye zoezi hili. Wengine ni viongozi wenzetu, ni watendaji wenzetu wa serikali, wana vyombo vyao ambapo wanapokuwa wanapaki holela, wale vijana ambao wamewapa dhamana hiyo ndio wanakuwa wanajitapa kwamba hatuwezi kutoka, mimi sijui ni nani, mimi namiliki chombo cha fulani. Kwenye sheria, sheria ni msumeno, haubagui, haibagui. Tutashughulika na mtu yeyote ambaye hatafata yale ambayo tumekubaliana. Jambo hili ni lazima tulisimamie. Tunataka wilaya iwe salama, tunataka tudhibiti uhalifu, na kudhibiti uhalifu ni lazima tuwe na vituo, ni lazima tuwe na uniform maalum. Na hili ni watake viongozi wa shirikisho, ni watake viongozi wa watu wenye ulemavu UWABADA, muwaambie wenzenu ni lazima tutengeneze vazi maalum, reflector ambazo zitakuwa na nembo maalum na vituo, ili itusaidie jeshi letu la polisi kuweza kusimamia, lakini sisi wenyewe tuwe sehemu ya ulinzi na usalama. Maana yake tutawatambua wale ambao sio sehemu yetu. Kama watakuja kutoka wilaya zingine hawana uniform, maana yake tutamhoji, tutataka kujua, atatuambia na yeye kama anatoka ni Temeke ni kituo gani, na tunaweza tukaverify tukiwa pale kwa kutuambia kiongozi wake ni nani, ili tujiridhishe. Masuala ya ulinzi na usalama tusipoyasimamia kwa pamoja itakuwa ni ngumu. Mambo haya nimeyapata kutoka kwa wenyeviti wangu wakati tunaweka mikakati ya pamoja pamoja na jeshi la polisi jana, kwamba ndoa wafanyabiashara ndogo ndogo kwenye njia za waenda kwa miguu, lakini njia hizo zimegeuka sasa ni vituo vya pikipiki na bajaji. Tulikuwa na haja gani ya kuwatoa wale kama watu wengine tena tunaruhusu na shida ile ile? Na wananchi hapa katikati kila siku wanakuja kwenye ofisi yangu wakilia, kina mama zetu wamenyakuliwa mikoba, lakini wapo wafanyabiashara ambao wamekuja kwangu hapa wa asili ya Kichina. Na juzi hapa katikati Kariakoo kumetokea uvamizi na pikipiki ndizo zilizotumika. Hatuwezi kuruhusu mambo haya yakaenda holela. Niwaombe vijana wenzetu, serikali ina nia nzuri, na ndio maana tumeamua kutoa hivyo vituo ambavyo vipo katikati ya jiji, tuvitumie tukijipanga na sisi tukaridhika kama serikali kwamba ustaarabu umeonekana kwa macho.
Hata yale ambayo yameendelea kuwasilishwa kwetu na viongozi wenu ya kuomba kuongezewa vituo, tunaweza tukayafikiria kupitia vikao vyetu halali ambavyo vimekuwa vikiamua. Kwa niwashukuru sana, nikiamini kwamba elimu ya kuwaelimisha waendesha pikipiki na bajaji kutii haya ambayo tumekubaliana inaendelea, lakini na usimamizi wa kutopaki holela nao unaendelea. Kurugenzi, muendelea kupitisha magari ya matangazo ili kusiwe na sababu wale wanaochukuliwa hatua kwa kukiuka yale ambayo tumekubaliana. Lakini jambo lingine la muhimu ambalo naomba wafanyabiashara na bodaboda mliepuke ni pale ambapo tumeanza sasa kutumia Bolt. Amekuja hapa country manager wa Bolt, na yeye alikuwa ni sehemu ya mkutano huu, naye analalamika kwamba kuna vijana ambao wamekuwa wakienda kujisajili kule kwa kisingizio kutaka kukaa katikati kwa sababu Bolt hawana vituo. Tumemwambia Bolt tuna vituo ambavyo tumeshaviainisha. Kwa hiyo Bolt vituo vyao wale wanaofanya biashara wata request na tutampa vituo hivyo aviingize kwenye mfumo wao, nao watafata ule utaratibu wa serikali ambao tumeutoa kwa vituo ambavyo vimetajwa. Niwashukuru sana, niwatakie utekelezaji mwema. Asanteni sana.